Mwezi mtukufu wa Ramadhan, mastaa kadhaa huwa wanautumia kama mwezi wa kuepukana na yale ambayo yaliwafanya wao kuwa busy sana katika miezi ya kawaida, na linapofika katika mwezi huu basi mambo huwaga yanakuwaga tofauti zaidi ukilinganisha na miezi mingine. Katika kulithibitisha hilo, mastaa kadhaa wameonekana kuweza kushare baadhi ya posti zao wakionekana kwenye muonekano tofauti zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, namna ambavyo wanaonekana kuanzia mavazi na kadhalika. Baadhi ya mastaa ambao wameonekana kushare ishara ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni msanii wa muziki wa Bongo Flava Official Zuchu, ambaye kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Snapchat ameshare video ambayo inaonyesha akiwa kwenye mavazi ya stara ambayo yanaonekana kidogo kumpa nafasi nzuri zaidi ya kutizamika na hata kuonekana katika muonekano tofauti ambao watu walizoea kumuona. Unafahamu kwamba Zuchu katika siku za karibuni au kawaida huwa anaonekana kwenye muonekano wa mavazi yale ya nusu utupu na kadhalika. Lakini katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani imekuwa tofauti zaidi kwa mujibu wa video ambayo inaonekana. Mtu mwingine ni Wema Sepetu. Huyu ni star wa Bongo Movie kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na yeye hakuacha hii tag iweze kumpita kwa sababu ameona ni vizuri zaidi kutumia mtandao wake wa kijamii wa Snapchat kwa ajili ya kushare ule muonekano wake mpya au baadhi ya mionekano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni kama anakwenda na mabadiliko pia ya baadhi ya matukio. Pia Wema ni miongoni mwa mastaa ambao wanasifika zaidi kwa mionekano tofauti tofauti, wa nusu utupu, mavazi fulani ambayo yanashika zaidi mwili wake, yananata sana. Lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hii imekuwa tofauti kwake. Hanifa, au unaweza ukasema amekuwa anahusishwa mara kadhaa sana kuwa kwenye dating na Patrick. Huyu ni Jennifer wa Kanumba kwa jina maarufu hilo. Ametumia pia mtandao wake wa Snapchat naye kuweza kushare namna ambavyo ameweza kuweka mabadiliko ya mwili wake ukilinganisha na mambo mengine au na mionekano mingine ambayo watu wamezoea kumuona katika muktadha wa kawaida. So kwenye hiyo video akaambatanisha na caption ya Ramadhan Karim, akaweka ishara ya mwezi pale, ikawa kama ni tagi kubwa zaidi. Nana Dolls ni miongoni mwa warembo ambao pia wameonekana kuwa miongoni mwa watu ambao wanataka kwenda na tag pia ya muonekano wa mwezi wa Ramadhan, lakini kwake imekuwa tofauti kidogo. Ameweka hiyo video akionekana kuwa kwenye vazi la stara, lakini anaonekana akiwa anavuta, of course inayokadiriwa kuwa ni kama shisha kwa mujibu wa kile ambacho kinaonekana kwenye hiyo video, na anavuta then anatoa moshi kwa kutumia mdomo wake, na hiki ni kitendo ambacho kimewakasirisha baadhi ya wadau hasa kwenye mitandao ya kijamii kiasi cha kufikia hatua ya kumshushia matusi na vichambo vingi sana kutokana na namna ambavyo yeye ameamua kuweza kuishi nalo zaidi. So Nana anaonekana kuvuta kinachokadiriwa kuwa ni kama shisha hivi. So huyo wa mwisho si bora tu hata asingefunga, tatizo watu wanaleta drama mpaka kwenye dini. Anasema usimhukumu mtu, angalia yako kwanza, je wewe upo sawa? Nana Dolls ni miongoni mwa watu ambao wametengeneza headline kubwa sana katika baadhi ya mastaa wa kike Bongo ambao wameonekana kuwa na muonekano tofauti zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeye amekuja na kali zaidi, anaonekana akigonga zake mambo ya shisha hapo, anavuta zake moshi mkali pale. Yes, na anaonekana kuwa yuko super zaidi kwa mujibu wa kile ambacho kinaonekana kuwa shared kwa wewe ambaye unaendelea kuitizama Rabo Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Guys, hivi vitu sio vitu vidogo na imani ni vitu vya watu, lakini namna ambavyo Nana Dolls ameweza kushare inaonekana kama kutengeneza muktadha wa kitofauti kwa baadhi ya wadau mbalimbali, kwa sababu wanaona kama ni jambo ambalo linahusisha msingi wa imani ama mambo mengine zaidi. Share na mimi kwenye comments, umefurahia kwa namna gani muonekano huu ambao unaonekana kuweza kuzungumzwa kwa wale ambao wanatizama Rabo Now kupitia hapa kwenye YouTube. Naomba udondoshe comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.